Hichi ni chuo cha mafunzo, maana lengo letu hata wale wanafunzi kuja hapa wanafunzwa namna gani bora ya kufanya ili wakiondoka hapa warudi katika maeneo yao wakiendeleza shughuli za uzalishaji mali. Lakini chingine niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmefanya ya kilimo cha mpunga, lakini na kilimo chingine. Na pia niwaombe basi maeneo yetu haya tujaribu kuweka mipaka. Mipaka hiyo tutaweka vipi? Najua mmeshapima kwa beacon, lakini watu wetu wakati mwingine wanaokaidi anaweza akaitoa beacon. Kwa hiyo tuna tamaduni kwa mfano kupanda miti ambayo itazunguka, iwe mikeshia, iwe murgamu, aina ya miti yote ile inajenga justification ya kwamba hata miaka 10 15 anayekuja maana yake ajue ile eneo la watu. Kulikuwa na uvamizi wa ardhi, usione kama wewe umepima hiyo, lakini mtu atakuja hivyo hivyo, baadaye migogoro inakuwa mingi. Lakini chingine nafarijika kuona kwamba chuo chetu cha mafunzo chini ya uongozo wa kamishna wetu wa chuo cha mafunzo kwamba mnakwenda vizuri, na kama ilivyo askari nidhamu ipo ya kutosha na mmehudumia nidhamu ya kutosha ipo, lakini niwatake muendelee na shughuli yetu hizi ili kuona kwamba uzalishaji wetu unaimarika, na sina mashaka kwa hili kwa sababu hali nimeiona kwa hizi eka 10, lakini maeneo ya mihogo, lakini pia maeneo ya uzalishaji wa mikarafuu. Naomba sana tuende, kwa sababu ukarafuu ndo mti wa ugongo wa nchi yetu. Pamoja unapata changamoto nyingi ya hali ya hewa, mvua na nini, lakini nafikiri tukiimarisha hata bei unaona jinsi ilivyokuwa kubwa. Tusiache, tuna utalii, tuna mambo mengine mengine miundombinu, lakini na karafuu kilimo ndio twa mgongo. Mimi huambia watu sikana naitetea fani yangu. Swala kilimo ndo la mwanzo katika maisha. Kwa sababu binadamu kwa siku anatakiwa ule mara tatu, umekosa mara mbili, umekosa mara moja. Lakini kununua shati, mambo mengine mengine haya, unaweza kama miezi mitatu. Lakini kilimo ndo uti wa mgongo. Na kwa bahati mbaya mpaka sasa siyasikia sana kwamba chakula kinatengenezwa viwandani. Kwa maana watu wanachukua products hizi wanafanya kama zinafanya za hearsay, lakini huwezi kutengeneza muhogo kwa kutumia rasilimali ya mawe na vitu vingine kama hivyo. Maana yake lazima ulime. Kwa hivyo kilimo ni swala la msingi kwa mimi nasema, si kama ni fani yangu, lakini nasema ni kilimo itasaidia. Kwa hiyo na nyinyi kwa kweli mmejiwekeza katika kilimo kiasi ambacho kila mtu anaelewa kwamba ukipita katika vyuo vya mafunzo kilimo kwa vizuri, mpunga umenawiri, mihogo kwa vizuri. Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo. Pamoja na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia, mmeona akishughulika kwamba Tanzania izalishe chakula na iwe ni hub ya kuona kwamba chakula kinatoka hapa Tanzania, Afrika na duniani. Wenzetu duniani huko mazingira yashaharibu. Kwa hiyo sisi tunategemewa kama Tanzania, kama Zanzibar, tuzalishe kwa wingi na tuondokane na hii tatizo la kuagiza chakula. Kwa mfano mchele, kwa taarifa za nyuma ninazojua mimi, matumizi yetu yako karibu tani 100,000 kwa mwaka. Tunachozalisha kinakwenda kama tani 20,000 30,000. Maana na mchele ndo roho yetu hapa Zanzibar. Kwa hiyo tukiongeza, tukilima hii mwaka mara mbili, tukiongeza miundombinu ya kumwagia maji, na hizi jitihada zimeonekana hizi, si hapa tu. Kwa hiyo itasaidia angalau kupunguza uagizaji wa chakula hasa mchele. Tunapopunguza uagizaji wa chakula, maana tuna save pesa za kigeni. Kwa hiyo ni swala jema, nafikiri mnaliakisi vizuri. Tuendelee tuone kwamba sio sekta ya magereza tu au mafunzo, ndio mafunzo. Masekta yote haya ya uzalishaji, JKU na wengine wengine wanazalisha ili tujikimu kwanza kwa chakula sisi, ikiwezekana tuotoke hapa sasa tuuze maeneo ya nje.